Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Ni stori kutokea mahakamani Kisutu leo Julai 11, 2018 ambapo mhasibu mkuu wa bodi ya pamba Tanzania Simon Maganga amefikishwa katika mahakama hiyo akikabiliwa na makosa 6 ikiwemo uhujumu uchumi wa kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 55.6. Katika makosa hayo, mashtaka 4 ni matumizi mabaya ya nyaraka kwa lengo la kumdanganya mwajiri, shtaka la ufujaji, ubadhilifu na uhujumu uchumi wa kuisababishia serikali hasara. Akimsomea hati ya mashtaka mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, wakili wa TAKUKURU Max Ali amedai mshtakiwa ametenda makosa hayo kwa nyakati tofauti. Miongoni mwa mashtaka hayo anadaiwa kati ya Januari mosi 2009 na Desemba 31 2010 katika ofisi ya bodi ya pamba Tanzania alimdanganya mwajiri wake kuwa alituma vocha za kuwasilisha mbegu za pamba msimu wa mwaka 2009 na 2010 akijaribu kuonyesha kampuni ya African Getting Limited ilinunua mbegu za pamba kilo milioni 25 wakati akijua si kweli. Pia anadaiwa alimdanganya tena mwajiri wake kwamba alituma vocha za kuwasilisha mbegu za pamba msimu wa mwaka 2009 na 2010 akijaribu kuonyesha kampuni ya Nyanza Cooperative Limited ilinunua kilo milioni 3 za mbegu za pamba wakati akijua si kweli. Katika kosa jingine, Maganga anadaiwa kutumia vocha za kuwasilisha mbegu za pamba msimu wa mwaka 2009 na 2010 akijaribu kuonyesha kampuni ya S&C Ginning Limited ilinunua kilo milioni 17 za mbegu za pamba wakati akijua si kweli. Pia anadaiwa kutumia vocha za kuwasilisha mbegu za pamba msimu wa mwaka 2009 na 2010 akijaribu kuonyesha kampuni ya Kahama Oil Mill Limited ilinunua mbegu za pamba milioni 16 wakati akijua si kweli. Katika shtaka la tano, anadaiwa akiwa katika ofisi ya bodi ya pamba Tanzania alifanya ufujaji na ubadhilifu wa shilingi milioni 55,637,680. Mshtakiwa Maganga anadaiwa kuwa kati ya Januari mosi 2009 na Desemba 31, 2010 kwa makusudi alisababisha mamlaka hiyo hasara ya shilingi milioni 55,637,680. Mshtakiwa amekana kujibu mashtaka hayo baada ya kuruhusiwa kujibu kwa sababu mkurugenzi wa mashtaka DPP aliwasilisha kibali cha kuipa ridhaa mahakama hiyo kusikiliza kesi hiyo. Kufuatia kibali hicho, mahakama imemsomea mshtakiwa masharti ya dhamana ambapo imemtaka kuwa na wadhamini wawili, kila mmoja akitakiwa kuwa na barua na nakala ya vitambulisho, ambapo kila mmoja atatakiwa kusaini bondi ya shilingi milioni 28. Aidha, mdhamini mmojawapo ametakiwa kuwasilisha fedha shilingi milioni 28 ama hati ya mali isiyohamishika yenye thamani ya kiasi hicho. Baada ya kusomewa masharti hayo ya dhamana, kesi imeahirishwa hadi Julai 24, 2018. Kitokea mahakamani Kisutu, mimi nilipotaka kwa nguvu Mikandaba.